XXL ya Clouds FM na Jay Melody anafunga mwaka kwa collab aliopewa na Billnass. Ngoma inaitwa Pu ya mwisho umesikiliza kwenye I Press Play. Na tunaenda kufunga mwaka 2022. Lakini kuna vitu vingapi ambavyo vishavipata? Shout out sana kwa wale watu wanaosema information is power. Eh? Kitu kizuri sana. Kama una information hakuna kitu, hauwezi kulala njaa. Yaani wakati unajua sehemu gani kuna chakula, wapi kuna maji, hauwezi kufa na kiu, si ndio? Lakini kama una information mambo yatakupita. Utaona watu wanafanikiwa, utaendelea kuwaita watu Freemason, free that, Freemason, kwa sababu watu wana uwezo, you know. Kwa hiyo muda sio mrefu tutakuja kushare knowledge na wewe. Na kuna binti wa Kitanzania ambaye anasoma Marekani kwenye chuo kimoja kinaitwa MIT. Leo kapita kutusalimia tu kwenye XXL, nikamwambia no way, you know what, utashare kidogo knowledge na sisi, alafu unajua tunaenda kufunga mwaka 2022, lakini mtu akianza mwaka 2023 anajipa homework mpaka akitafuta Disemba ya mwakani kama hii anakuwa yani kuna kitu fulani anacho. Her name is Mulan. Tulia hapo hapo, don't go nowhere.
Give me a break.
Hey, yo, this is Conboi Kanabino represent the baddest OG, and I'm listening to XXL. We gonna be right back, you feel me? This is
XXL, baby.
Up in the air.
Ukitaka kupata bonge la bite ni Serengeti Lite, Serengeti Lite. Ayo, we full of taste. Ayo, we full of flavor. Ayo, we Serengeti Lite. Oh.
Oh, Giamini, go ahead and take a bite out of life. The one and only Tanzanian light beer. All I want is more laughter and more vibe.
More TZ, hey, more fun. Nyama choma na bite.
Oh yeah, indeed.
Bring your friends, I'll bring mine, and we can.
You want to dance? Try tough moves. It's easy, like ABC.
Popote ulipo Tanzania, unajiachia na Serengeti Lite, bia yenye ladha na vibe za kutosha. Usisite, go ahead, take a bite out of life. Not to be sold to persons under age of 18. Please drink responsibly.
Wahenga Aluminium ni watengenezaji mahiri sana wa madirisha na milango ya aluminium na PVC. Ndugu mteja, unakaribishwa ofisi zao za makao makuu Kinyerezi Mwisho, mkabala na kanisa Katoliki, na kwenye tawi lao lililopo Kifuru, mkabala na shule ya msingi Kifuru. Pia wamefungua tawi lingine kwenye kituo cha mabasi cha Segerea. Wapigie 0768 87 88 33 ili kwenda kupata ushauri na namna kazi yako itakavyofanyika na sampo zao. Vile vile watakuuzia aluminium na vioo kwa bei nzuri sana. Mfumo wa malipo ni kidogo kidogo. Unaweza kuwapigia 0746 88 88 33 au 0733 14 58 58 ili waje saiti kwako haraka iwezekanavyo kuchukua vipimo vya madirisha au milango ya nyumba yako. Wanakuahidi kukuhudumia kwa upendo na wivu mkubwa mteja wao. Wafuatilie Instagram wahenga_aluminium, Facebook Wahenga Aluminium and Glassworks.
The Legend Entertainment in collaboration with The Mars presents the Countdown to 2023 Party. Ni Jumamosi hii ya tarehe 31 Disemba 2022 katika kukaribisha mwaka mpya 2023. Mziki utasimamiwa na combination ya The Kings of Old School na New School, DJ JD, DJ Pino, DJ Jibe, DJ Amri D na DJ Fast AD. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 2 usiku. Kiingilio kwa tiketi za mapema kwa groups kuanzia watu watano ni shilingi 10,000 kwa mtu mmoja, shilingi 15,000 kwa single ticket, na mlangoni utalipa shilingi 25,000 tu. Lipia tiketi yako kupitia lipa namba 808 556 0 au 0673 438 390. Utapigiwa simu kupewa maelekezo namna utavyoipata tiketi yako. The Mars inapatikana Ada Estate na Manga, jirani na Best Buy ilipokuwa Club Legends zamani.
Ukitaka kupata bonge la bite ni Serengeti Lite, Serengeti Lite. Ayo, we full of taste. Ayo, we full of flavor. Ayo, we Serengeti Lite. Oh.
Oh, Giamini, go ahead and take a bite out of life. The one and only Tanzanian light beer. All I want is more laughter and more vibe.
More TZ, hey,
Ulipo Tanzania unajiachia na Serengeti Lite, bia yenye ladha na vibe za kutosha. Usisite, go ahead, take a bite out of life. Not to be sold to persons under age of 18. Please drink responsibly.
Bado tunaendelea kukupiga msasa kwa maana kuwa uwe mahiri wa kuzungumza vyema baadhi ya maneno ya Kiswahili na kukuza lugha adhimu ya Kiswahili, ambapo dereva kutufikisha huko ni mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili nchini, Onni Sigalla. Neno shajiisha unalidadavua vipi? Shajiisha.
Shajiisha ni neno ambalo linatumika kwa maana ya kuwezesha mtu awe na moyo wa ushujaa au ujasiri au akafanya jambo lolote lile au kazi fulani yenye changamoto. Pale ndio tunasema mtu huyo amejisajihisha au unamsajihisha mtu aweze kufanya kazi ambayo ina changamoto. Inawezekana kwa Kiswahili kuhamasisha au kumfanya mtu awe jasiri katika kutenda jambo ambalo labda linahitaji kumtia moyo na aweze kupambana nalo. Katika mbio unamhamasisha mtu, unamsajisha.
Hata kutafuta kumpata mwenza huenda kuna kushajiisha.
Inawezekana kama hasa mtafutaji ni mwoga. Sasa sielewi kwa nini uwe mwoga na unataka mke.
Wapo watu wa aina kama hiyo.
Mimi sijaikutana nao na sidhani katika dunia ya leo kama wapo.
Safari ya kujifunza baadhi ya maneno ya Kiswahili huenda ikawa fupi sana endapo ukianza kuyafanyia kazi, lakini pia una fursa kuniandikia arafa fupi ya baadhi ya maneno ambayo wewe huyaelewi katika mitandao ya kijamii. Nitafute kwa jina la Philip Mwihava kwenye Instagram.
This is extra, extra large.
Inaitwa Double XL ya Clouds FM. Asante kwa kuenjoy na sisi, tuko live kupitia YouTube channel ya CloudsMedia. Nilikwambia kwamba information is power, si ndio? Na leo kwenye Double XL tumepata ugeni wa mdogo wetu, dada yetu, rafiki yetu, mwanafamilia kabisa, anaitwa Mulan. Ni mwanafunzi wa chuo kimoja Marekani kinaitwa MIT na anasomea mambo ya
Science.
computer science. Kwa hiyo humo ndani kuna vitu vingi sana. Mimi ni mtu ambaye napendaga sana mambo ya sio marobot manini, artificial intelligence na nini. Hiyo vitu napenda hasa kuona watu wakitengeneza. So saa ingine unaona hivi ni unakuja na idea ndo unaenda chuo unawaambia mimi na idea hii ama inakuwaje? Karibu.
Asante. Ya, kwa hiyo jina langu ni Mulan Rouge Kaspa, lakini kwa kifupi naitwa Mulan. Nasomea computer science and electrical engineering and I minor in neuroscience in Massachusetts Institute of Technology, lakini kwa kifupi kinaitwa MIT.
Where?
Kwa hiyo hapo ndio na concentrate in AI specifically and different embedded technology. So AI honestly sio ngumu. It's not super difficult. It's basically learning past data and forecasting, if you can imagine. Kwa hiyo ni kama, okay, benki inaangalia credits zako kama, oh, okay, huyu mtu, does he pay back his loans in time? And then the bank will have a credit rating for you using this algorithm, and based off of that score, it will maybe give you that loan, for example, for your company and etc. That's basically it.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kuna mtu ametengeneza idea ya wale maafisa mikopo. You don't have to go to office kumwambia bana mimi naomba mkopo na nini, aanze kufanyia assessment. Kuna system inaweza kama imetengenezwa ina kuassess kutokana na the way ambavyo unalipa mikopo yako au labda unaweka pesa zako kwenye hiyo bank na vitu kama hivyo.
Yes, basically. And that's just the fundamentals of AI. So ndio inaitwa machine learning. Basically, it's just the machine learning from past data in order to be able to forecast new data.
Okay.
And that's basically it. It looks a bit, obviously, unaweza kujenga on top of that.
Kama
Unaweza ku add language, unaweza ku add like images, hapo ndio inakuwa computer vision, and it just expands into something bigger. So, yeah.
Wow. Bana, anaitwa Mulan na kama ambavyo unafahamu, najua kuna vijana wengi sasa hivi. Mimi na washikaji zangu wengi wanafanya hayo mambo, wanafanya coding nini. Nyie mnaelewa lugha zenu, si ndio? Watu wa technology, watu wa computer science.
Kuna vitu vingi vinafanyika sasa hivi. Kuna vitu vinaitwa startups, Bongo naviona, sijajua uko chuoni kwenu au Marekani vinafanya vipi, si ndio?
Yeah.
Lakini pia kuna hizi opportunities za kwenye vyuo tofauti tofauti, as in sijajua chuoni kwenu kama vipo, lakini naona pia online siku hizi watu wanajiongeza, watu wanasoma, watu wanaongeza knowledge zaidi. Najua tunaenda kumaliza mwaka 2022. Kwa chuo ambacho umetoka huko Marekani, MIT, na kuna chances zozote unaona kabisa vijana wa Kitanzania labda mwakani mtu alikuwa na plan kabisa, 2022 bana, mimi nitafanya, nataka nifanye labda mambo ya coding kidogo, lakini unajua sijapata chuo na nini. Kuna opportunities zozote unaziona huko?
Yes. So these, oh, okay, asante. Aya, hizi vyuo abroad, especially like wakiona like an applicant ametoka like from a fairly poor country kama Tanzania, they look at them holistically.
Yeah.
Obviously unatakiwa upate grade nzuri, division 1 au 2, that's good.
Oh. Okay.
Lakini pia anataka kuangalia yani mtu alivyojiapply. Kwa hiyo sio kama wewe tu unasoma, unatakiwa ufanye vitu outside of that. Unafanya community service, maybe una work kwenye ofisini ya mama au sehemu nyingine. Yani unatakiwa au umefanya hata projects nini, for example, hapo ndo una describe kwenye application yako.
Kwamba bana mimi at least nimefanya issue hii ya kijamii kwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wanakuconsider.
Sababu hivyo hasa hata kama ukitengeneza hata website labda sijui ya kusaidia watu, au kama unataka kusoma biology for example, unaenda yani una volunteer kwenye hizi hospitali for example, hapo ndo unajieleza, and that basically unajitengeneza like your character and your persona in your application.
Yeah. Okay.
And hiyo unaweza kuwa possible ya mtu yoyote.
Okay.
It's wewe unavo how you spend your free time basically and what you do in that free time.
Oh. Wow. Really?
Yeah.
Ay bana noma. Mi najua kuna vijana wengi sana wamepambana, wamefanya vitu, wana nini hizi projects zao kama ulivyosema, let's say mtu anaweza kuwa una site ya kusaidia mambo ya kijamii na nini. Najua wako wengi wanafanya hivyo. Sasa mtu anaweza akaenda kujiregister wapi?
Okay, sasa hapo ndo unatakiwa honestly uende hapo ndo unatakiwa labda unaenda Google for example. Inawezekana labda hata ujui what university unataka kwenda, ndo unaanza kufanya research kidogo, unaenda Google, internet cafe hapo, unaangalia yani where, okay, mi nataka kuwa mechanical engineering, what are the best universities, and Google will let you know.
Okay.
And then unaenda kwenye hizi websites za hizi universities, and these universities give you the requirements of what is required from you basically.
Oh, okay.
Yeah. And oh.
Like mi nasogea huku kuone, nilikuwa nakutafuta kwenye camera.
Oh, okay.
Yeah, just like that.
Bado unanitafuta kwenye kamera bado.
Bwana we. Kuna let's say mtu kama Mina. Mina ana idea sana, inaweza kafika usiku saa 7 akakupigia simu, bana mimi na idea fulani huyu hapa. That's how she is. Si huwaga nafikiria usiku sana. Nikakuuliza mwanzoni hivi AI ni ngumu kiasi hicho labda kutengeneza sio nini inakuwa ngumu. Je, unaenda na idea? Ukaniambia hapana, inabidi at least uwe na vifundamental fulani, yani uwe na somewhere umeanzia sehemu fulani. Kwa sisi wenye idea tuna position yetu iko wapi kwenye kama career yenu hiyo?
Okay, sasa kama you want to start a startup, it's either labda unataka kuspecialize kwenye field, labda hapo ndo unaenda chuo for example. So let's say labda unataka kufanya business ya farming, labda maybe unataka kulearn more about agriculture. Asa you can actually explain your idea yako kwenye even college application yako, because it shows, okay, this person thinks outside the box, they're also innovative, and that's what these universities want.
Oh.
They want people ambao wakienda kwenye university zao wanatengeneza legacy. Asa ili labda hata after you graduate, you make a company and you'll be one of like their vetoed alumni, for example. And so they want people who think outside the box, and that's something that you should especially highlight if you have any idea. You shouldn't only, yeah, because again, they don't look for people who just study. I mean, getting good grades is just the first step. The next step is how you apply what you learn, for example.
Hauna good grades lakini una idea noma kabisa.
Okay. Asa hapo labda for example, let's say sijui kama nataka kwenda shule, lakini kama nataka kwenda shule, obviously you have to Unatakiwa ujisomeshe. So labda una certificate courses, labda there's lots of online courses ambazo zipo free. Alafu hapo ndo unaweza hata kujijenga, lakini pia kuna zi fellowships ziko online kama like Y Combinator and these other startup fellowships that actually really want any founders ambazo in weusi, like black founders, women founders, to be able to work on the ideas. And you basically apply and it's free. Afu unapewa a certain amount of grants to work on your startup idea, and at the end of a certain period, or una present to angel investors.
Unaona nani? Bana, kitu ambacho nimekifanya ndo hiki hapa.
Yes.
Wow, that's nice.
Mi niko interested kujua kuhusiana na agents. Umeona kuna baadhi yetu tunaweza kuingia kwenye Google kusearch information na kuapply, and as you said, ni kitu ambacho ni kirahisi na watu wanaweza kufanya, lakini kuna agents ambao huwa tunaletewa, tunaambiwa kwamba hawa, umeona, ukitaka kusoma nje ya nchi hawa watakusaidia kuapply na nini. Of course baadhi yao mara nyingi huwa ni accurate, ni wa ukweli na wana information za kusaidia, lakini pia kuna scams. How do you know kwamba huyu mtu hawezi kunisaidia mimi kusoma nje?
Okay.
Umwangalieje ujue kwamba sio hapa, ngoja nitafute namna nyingine? O wapi sehemu sahihi ya sisi kupata help, msaada pale ambapo tunataka kusoma nje, kujua namna ya kuapply online?
Okay. Firstly, yani in order to source out easy scams, watakiwa kwanza waulize, because you can't, because basically wanakuja afu wanasema, "We're going to help you get into university and this is what you should do." Lakini firstly unatakiwa question, nani kapitilia, what do they actually do? And hapo unatakiwa yani ujitumie like your own intuition in order to source out kama yao ya ukweli, because especially kama wako scammy, like usually like watasema, "Ah, huyu mtu kaenda hivi, kaenda Turkey, watu tuwapeleka, watu wengi wameenda India," ambao watu wa kweli wanakuonyesha stats, wanakuonyesha essays ambazo zimepitia, wanakuonyesha grades ambao watu wamepitia, yani hizi ndo grades zao, for example. And usually afu wanakuambia ukweli, yani they can't, hawezi, especially hizi scams, like typically wanasema, "Tutakupeleka abroad, yani usijali, like tupe pesa yako." Usually ambazo agents ambazo ni za ukweli, kama kuna hii organization moja ambayo ipo Tansao, usually wanakwambia yani huwezi kulipa mpaka tujue kama wewe utaweza kwenda nje. So yeah, kwa hiyo wanaangalia grades zako, alafu kama yani you don't have good grades, like they don't really accept you, for example.
Kusafiri.
So there's usually like some screening that you can
Oh, okay. Sawa sawa.
Yeah.
also do from hata wewe kama mwanafunzi, and you're also obliged to that information, na usikubali mtu anakukataza, because like forbid, yani huwezi kuona hizi information, because you're obliged to do that in order so yeah.
Sawa sawa.
Kama nimemwelewa vizuri, anasema kwa sisi ambao huwa tunataka kusoma nje, tunahisi kwamba Google mwenyewe itataabika, unatafuta hawa wanaoitwa ma agents.
Yeah.
Basi cha kwanza kabisa ni kuwa makini na information ambazo wanakupa, lakini pia kuwaambia kwamba okay, listen, nani mmewahi kumpeleka? At least fanya ka research kidogo, mshawahi kumpeleka nani kusoma nje?
Upewe.
Umeona? Lakini pia anasema wale ambao watakuwa wanakuambia toa hela, toa hela, toa hela, inawezekana ni wa uongo, kutokana na kwamba hauwezi kulipia chuo mpaka ukubalike kwenye chuo. Kwa hiyo agent wa haswa haswa atahakikisha kwamba unakubalika chuo kwanza, atakwambia subiri ukubaliwe chuo, ukishakubaliwa sasa ndo utalipa ada.
Sawa sawa. Then kabisa.
Lakini agent wa uongo alete ada, alete nini, na kwa information za lete ni nyingi kuliko za wewe kuomba kweli chuo.
Zinakuwa nyingi kuona.
Ndo hicho ambacho nadhani amekiongea hapa kwa haraka haraka.
Uko sahihi kabisa.
I think kuna jambo ambalo tunaweza kujifunza kuhusiana na hilo.
Kabisa. Kwa wale ambao wana idea ya kutaka kwenda shule, kurudi vioni na vitu kama hivyo, au kujiendeleza, unajua kuna wengine wako vioni. Kwa mwaka ujao nafikiri hii iwe kama precaution. Yaani mapema kabisa ujue nini cha kufanya, nini cha, yani ufanye nini ukiona dalili hii ujue hawa ni wapigaji, uone hii unaona ni mtu sahihi.
Akwambia ni wale wenyewe hata ukiwaambia naomba basi essay ambazo walizifanya au waliowapeleka zikawasaidia, wanakuwa navyo hivyo vitu kwa sababu wanakuwa yani wanakuwa wana proof ya hicho kitu.
Yeah. Tayari wanakuonyesha.
Kwa hiyo wengi naongea kwa experience kwa sababu nimeshaona, sio kwa experience yangu, lakini nimeshaona watu ambao wanatumia agents alafu wanakuwa scammers, wanakuwa waongo.
Kabisa kabisa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna, simaanishi wote ni waongo, wapo wazuri sana.
Yeah.
Lakini ni nzuri kuwa na fact checking kabla hujaamua kufanya hivyo, kama ambavyo bidada ametuambia hapa.
Okay, naona kupitia YouTube kina Official Mkerewe, kina Eligivian Godwin, kina Reynard Leonard anauliza da samani, naomba dada ajitambulishe vizuri kaka, asijaelewa. Okay, hajaelewa. XXL tunaeleweka sasa, tunaita wasanii jamani. Okay. Abu Mikazo so anatizama na wengine watu wanauliza huyu ni Mtanzania? Yes, ni Mtanzania, anasoma chuo Marekani. Kwa hiyo kapita, tulikuwa tunapiga naye story kidogo, ashare na sisi information kidogo. Unajua ndio maana nikatangulia kusema kwamba information is power. Once uko informed hakuna ambacho utakwama, unajua Unajua njia iko hapa, njia iko pale, hakuna kukudanganya tena.
Kuna sehemu unakuwa.
Kwa hiyo huyu dada yeye anasomea mambo ya computer science, kitengo cha artificial intelligence. Hawa ndo wale ambao wanaweza kutengeneza robot, si ndio? Akili bandia actually. Inaitwa akili bandia.
Robots is very, it's different.
Hiyo itakuwa more physical, yeah. Akili bandia. Mfano ukisikia stories za siku hizi watu wanakuambia teknolojia inaenda kuwaondoa watu makazini, kwa maana kwamba mfano kwenye sehemu kama supermarket unafika yule ambaye anahudumia supermarket, hakuna mtu tena pale, kuna robot. So unafika pale ni system tu inafanya kazi. Unafika pale una scan vitu vyako, unalipa, then you're bouncing. Si ndo AI ambayo tunazungumzia? Ama okay.
Basically, yes. So the ability yani ku make decisions. That's basically the fundamentals of AI. And wanna make decisions from learning from past data, as I said before. So, yeah.
Shout out sana kwa wale wote ambao wana invest pia kwenye hivi vitu. Shout out sana kwa Nas Escobar ameinvest kwenye teknolojia inaitwa doorbell cam kama sikosei. Ni ile kengele ya mlangoni ambayo ukibonyeza kamera unaonekana kule mwenye nyumba ndani anakuona fulani ndo anabisha hodi. Umeelewa? Nas amewekeza kule. Umeona wakati ile startup ikiwa ndogo kabisa, sasa hivi imekuwa kubwa, sijajua kama ameshaiuza, lakini pia juzi kati nimeona story ya Jay-Z ameinvest pia kwenye ile truck ambayo inatengeneza baga yenyewe.
Yeah.
How is that possible?
So kama vitu kama burger, fries, kuku, fried chicken kama KFC, hizi kazi yani zinaweza kuwa replicated kwa sababu McDonald's wanafanya hivyo, Burger King wanafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza kuimagine, unaweza ku mass produce a bunch of robots that basically do the same action. And so
Kwa robot anajua kabisa huu mkate baada ya nyuzi joto fulani inatoa, inaweka sijui nyama au inaweka salads nini nini nini.
Yes, basically. Yani sio kama restaurants ambao una specialized chef afu anakata like meat in a certain way. Yani this is just replicable common actions in a kitchen. And that can be automated, basically.
Wow.
So yeah.
Tunaenda kufukuzwa makazini ndugu zangu. Muda sio mrefu kwa sababu teknolojia inaenda kututoa.
Basi kwa sababu tukipata tu sauti yako tukiingiza kwenye system, ndugu yangu, tukampata Kennedy the Remedy, anakuwa anasimama hapa kila muda ukifika, anawasha microphone. Yo, what's up everybody?
Anapiga kazi.
This is Kennedy the Remedy. How you feeling?
Na huyo robot yakosei kwa sababu kumbuka hiyo ni AI, hiyo ni akili bandia. Kompyuta inaendesha huyo robot. Kwa hiyo mimi nitakuwa zangu niko maskani nimetulia naona leo naumwa. Oya robot maliza mchongo.
Unaumwa wiki moja baadaye una kazi.
We ana maana robot.
Robot kachukua ajira yako. Analipwa ona wa robot.
Na angalia walo
Ndo ndugu zangu hapa wanaanza kulipwa kwa kazi zetu hapa. Ona kama ona.
Mulan, shukran sana kwa time yako. Kwa sababu tulikuwa tunashare na vijana wenzetu wa XXL. Labda cha mwisho kwa kipindi hiki unataka kuwaambia kwa wale ambao wanavutiwa kusomea mambo ya computer science kama
Yeah, nataka kusema like honestly, just try. Jaribu, try your best kusoma. And honestly, computer science, it's the future. Unaweza kutengeneza vitu vingi. And unaweza hata ku branch out kwenye vitu vingi. Sio hata kama nilivyo explain hapa, like robotics and the kitchen, banks, algorithms.
yeah.
There's so many things unaweza kufanya kama unaweza kucode. And na really urge Watanzania wengi like ku really like kujipush ili uweze hata kujifunza and to be able hata kuapply ili ufanye like some work here, for example.
Si ndio eh? Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu hata kama hapa Tanzania like nafanya kazi na sorry, na co-own this organization inaitwa Wese.
Okay.
Ambao inawapa mabodaboda na mabajaji drivers loan free oil. Yani kwa sababu ni essential workers and kama like wakiamka asubuhi, right?
Kweli?
Afu hawana pesa. Yani wamestuck. Kwa hiyo hapa tunakopesha loan free oil for 24 hours.
Hiyo ni ya kwako.
Yeah, basically. And yeah, tumeanzisha da.
Safi, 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 safi.
So yeah, mwaka huu. And hapo like, wanaweza ku earn money throughout the day, afu wana pay back hiyo hiyo siku. And those are some of the things ambazo unaweza kufanya home. And so I really urge people to really go outside, wajifunze, waende chuo and to come back and innovate here, because kuna space nyingi ambazo like tunaweza kufill in and to make people's lives better.
Try something,
Sababu yes, AI can take people's jobs away, but if you think about it, it can also really help people.
Safi. Yeah.
Inaweza kuwasaidia watu sana in order to make their lives much easier.
Safi Mulan. Unawajua Costech?
Costech? Uh-uh, hapana.
Ah, inabidi tukutanishe, tukutambulishe kwa Costech.
Inabidi umpeleke Costech, yes.
Ah, kabisa kuna vitu vingi sana.
Muhimu.
Asante kwa kuenjoy na sisi kwenye XXL. DJ Zero coming up next.
You're listening to Extra, Extra Large. Kubwa Kuliko, baby.
Ukitaka kupata bonge la bite ni Serengeti Lite, Serengeti Lite. Ayo, we full of taste. Ayo, we full of flavor. Ayo, we Serengeti Lite. Oh.
Oh, Giamini, go ahead and take a bite out of life. The one and only Tanzanian light beer. All I want is more laughter and more vibe.
More TZ, hey, more fun. Nyama choma na bite.
Oh yeah, indeed.
Bring your friends, I'll bring mine, and we can.
You want to dance? Try tougher moves. It's easy, like ABC.
Popote ulipo Tanzania, unajiachia na Serengeti Lite, bia yenye ladha na vibe za kutosha. Usisite, go ahead, take a bite out of life. Not to be sold to persons under age.